Lakini Pemba, eneo wanalofanya vijana hawa kwenda kupiga makachu ni eneo hatarishi zaidi, eneo la Tibirinzi kwenye daraja pale Tibirinzi. Serikali mnalijua hili, na kama mnalijua ni sababu ipi iliyopelekea vijana wale kuachiwa kwenda kujirusha pale, ukizingatia ile ni daraja na kuna nondo imejitokeza hivi juu na vijana wanajirusha pale, pana makau, pana mawe, kwa kweli ni hatari kwa vijana wetu. Je, serikali mnachukua hatua gani? Au tunasubiri mpaka litokezee mseme Mungu kapanga?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa ruksa yako naomba kumjibu ndugu yangu Mheshimiwa Suleiman Makame Ali, mwakilishi mahiri kutoka jimbo la Ziwani. Swala lake la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza nimhakikishie kwamba katika eneo lile ni kweli tulipata hizo taarifa, lakini kwa ushauri wake tunakiri kwamba kuna maeneo haya ni vyema pia tukatoa taarifa kamili ili kuhakikisha kwa vijana, kwa sababu kwa wakati mwingine maji yanapojaa na maji yanapotoka unaweza ukaenda misimu ukakuta wale vijana wala hawapo, lakini kuna muda ambao maji yanapokuwa yanajaa wanakuwa wanaogelea. Sisi tunachukua ushauri wake, na hasa katika swala zima liloibua hiyo la nondo, ni kweli ni hatari. Kwa hiyo tutachukua hizo taarifa na tutawazungumza na vyombo vyetu katika ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba eneo hilo linakuwa ni salama, na hasa kwa kuwa pia pana daraja, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ni vyema basi tukajulisha wakuu wetu wa mikoa na wilaya kuchukua tahadhari mara moja. Asante sana Mheshimiwa Spika.